Mlipa pesa nyingi huyo mbwa, wakati sehemu yenyewe sio mbali, tunaweza kwenda hata kwa miguu.
Bosi, safari njema mwanangu.
Naende zake huko. Kwanza usinishike, natembea mwenyewe mwenyewe, napaweza sasa, naweza kusimama mwenyewe bwana. Niko vizuri. Beba. Tunaumizana. Kajua pombe kumbe maji. Ah. Mbona angalia.
Kwa nini umelewa kiasi chote hicho?
Kwani sielekei kule?
Tatizo sijakuzoea hivyo.
Tuachane nayo. Vipi? Haujanimisi leo?
Naachaje kukumisi? Nini basi?
Hatuwezi kufanya kwa staili hii.
Kwa nini lakini?
Hatuna kinga.
Sawa. Ngoja nikachukue chapo. Habari yako dada?
Nzuri, karibu.
Za kazi?
Salama.
Haya. Naomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Amhudumie kijana bwana.
Ah, hapana. Mhudumie ustazi.
Pamoja na uzee lakini nimemkuta.
Kweli? Ulikuwa unasemaje vile?
Ah, usijali. Malizie ustazi, usijali.
Aya, sawa, hamna shida eh?
Asante.
Nipatie dawa za maumivu.
Asante sana.
Haya, karibu.
Asante kijana.
Asante.
Asante, shukrani.
Asante. Asante. Una pena karatasi hapo?
Ndio tunayo.
Naomba lazima. Asante. Asante sana.
3,000.
3. Hamna shida hizo. Asante.
Haya, karibu.
Kazi njema.
Haya.
Wewe. Mbona tunarushana roho kiasi hicho?
Ilikuwa na wahi usije ukalala.
Nayo majasho. Aya, umepata nilichokuagiza? Hapa sasa safi. Subiri nivue upate ule vizuri.
Wandema, hivi usiku mzima ulikuwa wapi? Sina kuuliza wewe. Usiku mzima ulikuwa wapi?
Nikopo huko kwa kina Zai.
Hivi uoni aibu? Unanidanganya wewe mtu mzima? Eh? Huyo Zai unamtaja kaja hapa kuja kukuulizia wewe. Zai zipi hizo?
Huyo huyo Zai ndo nikopo kwao.
Wewe. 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 Mama Ndema. Mama Ndema.
Labeka mume wangu.
Mtizame mwanawe. Na uole wako nje nisikie mambo tofauti. Utakiona. Nenda.
Wandema, hebu panua. Panua kwanza. Wandema.
Mwanangu, ni nani alokuingiza kwenye mchezo huo mchafu eh? Na ni nani mwanangu aliyekushawishi ukaingia kwenye balaa kama hilo?
Mama, mi hata sijui.
Usinidanganye, nakwambia usinidanganye, usintiribue akili yangu ukanipandisha presha niliyokuwa nayo. Kumbe wewe afiriti eh? Kumbe mtoto wewe afiriti sana, zaidi ya sana. Sura nzuri, lakini mambo yako hayaeleweki. Je, mwanangu akija akisikia baba yako,
Lakini mama, tafadhali usimwambie baba. Usimwambie baba. Pia punguza sauti baba asisikie.
nipunguze sauti. We mwanangu, si utafukuzwa wewe na mimi? Tukifukuzwa tutakwenda wapi sasa?
Ndio usimwambie baba mama.
Ah, siamini mwanangu, siamini mambo yako, siamini kabisa, siamini ulivyonchosha. Hebu niondokee, nenda katafute maji ukoge, kuna wageni sasa hivi watakuja.
Lakini mama usimwambie baba.
Nenda, ondoka, nisikupige mie hapa. Wageni sasa hivi watakuja. Pumbavu mkubwa we. He, jamani, siamini macho yangu, siamini macho yangu kwa huichi kitendo alichonifanyia huyu mtoto. Wallahi mimi nimemlea kwa maadili yote, kumbe kazi bure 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 bure, ananizomea kisogo. Sikishanivua nguo huyu, huyu keshanivua nguo tena mchana wa Mungu. Nimechoka kwa haya niliyoona hapa. Nimechoka. Hatari. Mume wangu, mambo yako safi kabisa, wala usiwe na wasiwasi, hakuna tatizo lolote, kwa sababu yule mtoto tumemfunza kafunzika, tumemlea kaleleka. Wewe tu mume wangu ulikuwa una wasiwasi, pressure imekupanda, mbona hakuna lolote, mambo yako mazuri tu.
Unaniambia ukweli?
Nakwambia wallahi kweli, mambo mazuri kabisa, hamna tatizo.
Usinione kwamba nina pressure. Kwa sababu hii aibu ikaja katukuta. Aibu yetu sote. Na ninachokimbia mimi aibu.
Aibu haitukuti, aibu haitukuti kabisa.
Sawa. Sasa hakuna shida. Kwa hiyo basi niache mimi niende dukani nikachukua sadaka kwa ajili ya wageni.
Haya mume wangu, nenda usije ukachelewa.
Haya, nitaenda.
Haya, ya Mwenyezi Mungu nisaidie. Wallahi akija akijua baba yake haya mambo yalotokea haya hapa, mawio itakuja ndani ya nyumba, taarifa za habari zitasogea, kila kitu kitakuja hapa. Unanitizama nini eh? Unanitizama nini? Na haya yote umeyataka we. Toka hapo, nenda chumbani huko kanisubiri.
Zai. Zai. Zai.
Ah, nini bwana?
Makelele tunakupigia husikii?
Ah, sijasikia, ongea.
Sawa. Naomba nikuulize kitu kuhusu rafiki yako.
Nakusikiliza.
Mbona ndiye mashiki simu zangu?
He, mnavyopigiana simu siku zote, mnavyotumiana message siku zote, leo hii Wandema apokee simu wala kujibu message zako ndo unakuja kushtakia mimi? Nyumbani kwake kwao hukujui? Ha? Nenda kwao, yupo kwao, wewe nenda. Hukujui au nikuelekeze? Au?
Sawa, asante.
Haina haja. Kwanza naomba niende, nachelewa.
Poa. Safari njema.
Vipi? Mbona unaonyesha kama umechukizwa sana?
Ah, sio baradhuli wako kaniharibia siku.
Barazuli?
Eh, sio baradhuli wako.
Yupi?
Si yule.
Mmetulia vijana, mmependeza kweli kweli.
Asante mama.
Haya mwanangu Zai, vipi mizigo yangu nilokuagizia umeipata?
Nimeipata mama.
Haya, toa nione.
Hii hapa mzigo wako mama.
Wow! Hai.
Kitu pambe.
Mwenzangu, haya mambo ya kung'ara, ya usiku, ya kutoka na baba.
Na shoga yangu atapendeza.
Atapendeza. Hebu mpe kwanza ajigeze.
Kizuri.
Ah, hey, nakuaminia hivyo mwanangu.
Kapendeza. Na uzuri unachangia.
Wanangu, nakuachieni kwanza mkae vijana mzungumze mambo yenu. Mimi leo nina wageni.
Haya mama.
Mkawakague, tukae tuzungumze, maana mtu akizungumza kitu akitoka huko huwa maana unamkagua. Shafahamiana.
Sawa mama, si tupo.
Sasa haya, endeleeni.
Haya, asante.
Haya, sawa.
Haya, endeleeni na mambo yenu.
Ehe, shoga yangu Wandema, nimekuletea zawadi.
Zawadi gani hiyo?
Nimekuletea chachandu chachandu za ndoa. Bwana hachomoki hapa shoga yangu. Ushinde wewe tu. Kwanza hebu uone rangi yake. Hebu angalia.
Nimeipenda, inavutia sana.
Usiende ukakaa kizembezembe tu huko. Shuti bwana umteke shoga yangu. Kweli.
Kijana wangu amekuja kabisa maana yenu leo baada ya muda mrefu. Sawa, hamna shida. Bismillah. Asante. Shukrani. Asante. Zimetimia. Najua hamkuchelewa. Mko kwenye kutafuta.
Ni kweli. Nakwambia Mungu ufikie. Mama Andema, mama Andema huko aleta wageni sadaka.
Haya. Wandema, haya peleka sadaka kwanza.
Anza. Subhanallah. Tu. Andema, subhanallah.
Haya, mwanangu nyanyuka.
Vipi hujaumia?
Zai. Zai.
Abe mama.
Njoo mchukue mwenzio.
Mtihani. Jamani msijali.
Usijali mzee wangu. Kawaida tu inatokea tu.
Hii ni mitihani ya kawaida tu.
Usijali mzee, bahati mbaya inatokea.
Na
Basi sawa, wazee wangu, si tunaomba tuombe ruhusa. Tupe muda tukafanya mengine tena, alafu mengine atafuata inshallah.
Sawa, hamna shida. Basi nashindikize.
Inshallah.